Pesa ninazo kabisa hapa hapa, nazo cash. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukalipana kwa biashara ya cash.
Oh. Lakini kakaangu, ningekushauri wakati mwingine usiwe unafanya hivyo. Unajua kutembea na pesa nyingi kama hizo ni hatari sana kwako. Na mbaya zaidi, dunia sasa imebadilika sana. Kwa usalama wako usiwe unafanya hivyo.
Ya, ni kweli ila subiri kidogo.
Maina, nadhani umejithibitishia mwenyewe kuwa kweli wale jamani matapeli na ile ofisi ipo kiujanja ujanja tu.
Ni sawa. Nini kinafuata baada ya kujithibitishia hilo?
Bado kuna ulazima wa wewe kuendelea kuwa karibu nao, japokuwa naamini kwa hili tukio lililotokea, basi kuna uwezekano mkubwa sana pale wakahama.
Ni sawa mkuu. Lakini kumbuka walishaanza kuingia mashaka juu ya watu wanaofanya nao kazi. Na ukiangalia pale mimi peke yangu ndo mgeni. Hauoni kama itawapa wepesi wa kujua kama mimi ndo polisi?
Sidhani bado hawatakuwa na uhakika kama unahusika kwa namna yoyote, japo kuna ulazima mkubwa sana wa kuwa makini na mawasiliano yako.
Sawa. Nimekuelewa.
Mwasi, unawachika hiki ndicho kibegi alichokuwa amehifadhia pesa zake?
Bila shaka. Na kwa maelezo yake nilipomuuliza kwamba umejipanga vipi kuhusu malipo, alidai analipa kwa cash. Na aliponionyesha hicho kibegi, niliona pesa. Baada ya kunionyesha hizo pesa, muda sio mrefu mlango uligongwa na akaamua kuondoka na kuniacha. Na mimi nikaona nitumie fursa muda huo huo, nikanyanyua hicho kibegi na kuondoka nacho. Unaonaje hiyo mkuu?
Sawa. Kwa hiyo ukiachana na kibegi hichi, pale ndani ulivyoangalia pale, hakukuwa na kibegi chingine chochote? Labda kibegi au mabegi labda mengine ukiachana na hiki.
Kulikuwa na begi lingine, lakini nadhani itakuwa ni begi lake la nguo.
Hilo begi hilo ndio begi lililokuwa na pesa nyingi. Humo hamna kitu. Kuna pesa za kawaida sana yani. Kiufupi, hili dili tayari tumeshafeli.
Upo kishari, si ndio? Okay. Ngoja nifanye unavyohitaji. Nipo tayari kwa shari, Kama unavyohitaji.
Wala sipo kishari. Huenda kile ulichotaka kunifanyia kimekufanya unione mimi nipo kishari.
Why not? Na unaniziba njia.
Nataka kujua kwa nini ulinifanyia vile.
Unahisi kwa sasa naweza kukusaidia? Unachotakiwa kushukuru ni kwamba mpango wangu ulifeli. La si hivyo ungenijua vizuri.
Bado hujajibu swali langu.
Na vipi kama sijisikii kukujibu? Utanifanyaje?
Nitakuacha uende.
Niite bad girl.
Wananiita mwasi, sina wasi, ongela PC, acha kudisi, wananiita nani?
Bad girl, bad girl.
Sema tena.
Bad girl, bad girl.
Yani mimi ni nani?
Bad girl, bad girl.
Sema tena.
Bad girl, bad girl.
Wananiita mwasi.
Mtoto wa kike ana nguvu.
Sema tena. Yani mimi ni nani?
Na wasiwasi naye huyo.
Sema tena.
Nilikuwa na shida na wewe kidogo. Kidogo sio sana. Sogea basi mama. Unajua la ya maongezi yawe ya siri. Na jambo ambalo nataka kueleza wewe haifai tukiongea wewe ukiwa huko. Au nisogee mimi? Okay. Sina jambo kubwa kihivyo. Nina jambo dogo sana. Unajua mimi palipokuwa na umatemate wa pesa lazima na mimi niwepo.
Wale uko nani kama humu ndani kuna pesa?
Dada, yaani una nyama nyingi hivyo afu ukose pesa? Najua pesa zipo, tena nje nje. Ni swala la muda tu. Mbona zitatoka?
Kuna jambo lingine la kuongea au ni hilo tu?
Lingine lipo. Linakosaje lingine? Anapokuwepo Simba la Masimba Sengo mambo yanakuwa mengi. Na najua hapo ulipo ni polisi. Haina haja ya kushtuka sana, usishtuke sana. Usishtuke. Na najua kama wewe kwa wale majamaa umeenda kuwapeleleza na sio kufanya kazi kama ulivyowadanganya. Naelewa hilo.
Wewe ni nani aliyokuambia kama mimi ni askari? Na una uhakika gani na hilo?
Sawa dada polisi, nitakupa huo uhakika. Acha mimi nikae na viongozi niwaeleze yote kama wewe pale hujaenda kufanya kazi, umeenda kuwapeleleza. Alafu ndo utajua mimi nina uhakika gani. Have a good day.
We kaka. Samani. Unahitaji kiasi gani cha pesa ili kutunza hii siri? Ila tambua kuwa mimi ninatetea haki za raia. Na wale watu ni matapeli. Au na wewe pia ni tapeli?
Kama unasimamia haki za raia, basi mimi mwenyewe raia. Jaribu kusimamia haki zangu za msingi. Mimi sio tapeli. Mimi nakusanya taarifa, baada ya kupata taarifa nazipeleka sehemu, nalipwa changu. Sio tapeli. Au huo ni utapeli dada polisi?
Yaani aisee, yule dada ni jasiri sana. Kwa namna alivyokuwa anaongea na mimi, tofauti kabisa na siku ya kwanza tulivyokuwa tunaongea.
Lakini Tashi, mimi sioni haja ya wewe kuendelea kumfuatilia wala kutaka kujua taarifa zozote zile kumuhusu. Ikiwa mimi na wewe mwanzo tulishakubaliana kwamba tuachane nao.
Ni kweli nimefanya hivyo, ila sina maana kama nimemfuatilia tena.
Yeah. Na hilo ndo nilikuwa nataka kusikia kutoka kwako. Unajua nilichojifunza katika hii dunia Tashi, hatupaswi kumwamini binadamu yoyote yule, hata awe nani.
Kwa nini unasema hivyo? Unataka kuniambia hata mimi pia uniamini tena ndugu yangu?
Hapana. Ila una ubongo mdogo sana katika kudadavua mambo. Sina maana hiyo ndugu yangu, ila nilichojifunza mimi ni kwamba Binadamu kwa sasa wamekuwa ni wakatili sana kuliko hata wanyama. Sasa nikirejea kwenye swali lako, simaanishi kwamba naongelea yule binadamu ambaye ninamjua, hapana. Kauli yangu inamaanisha kwa yule mtu ambaye wewe umfahamu vizuri, hupaswi kumwamini hata kidogo.
Ah, hapo sasa nimekuelewa. Nikajua tena ndugu yangu umekosa imani kabisa na mimi.
Tashi, wewe ni mwanangu sana. Sina maana hiyo, ila vile vile pia hata sisi kwa sisi hatutaki kuaminiana kwa 100%. Ila kwa makini, unajua mimi ni mtu ambaye nakukubali sana. Kwa hiyo nikupoteza wewe, naweza nikajikuta kila kitu kimeharibika kwenye maisha yangu. Wewe ni rafiki bora sana.
Naelewa sana Mzidole.
Afya yangu, afya yangu, afya yangu. Afya yangu. Sitaki kuamini kuwa tukio kama lile la mimi kuogopa kwenda safari moja na wewe kwenye kinyampasila ndio utaki kabisa kuwa rafiki yangu. Sio vizuri hivyo.
Unahisi wewe ni aina ya rafiki ambaye unafaa kuwa na mimi?
Na nikakwambia kuwa mimi na tabia mbaya. Toka lini Kicheko akawa na tabia mbaya? Bwana, mimi sipo hivyo bwana, ndugu yangu. Mimi mstaarabu, mimi mweupe pe.
Yaani kama ungekuwa rafiki mzuri, ni kwa nini ulinikana siku ile mbele za watu na kusema kuwa ulikuja nyumbani kuomba maji? Ha? Wewe ni aina ya rafiki ambaye hufai kabisa kuishi na watu karibu, unafaa kutengwa.
Kikweli kitu ambacho naogopa katika maisha yangu ni jela, na ile ilikuwa ishaanza kuona milango kabisa ya Segerea. Naogopa mwenzio, naogopa manyapala, wana roho mbaya, hawana roho nzuri.
Sasa kama unaogopa manyapara au unaogopa jela, kwa nini unataka kuwa karibu na mimi ikiwa kesi yangu bado haijaisha? Huoni kuwa utataka kuwa karibu na jela ile ile ambayo mwanzo uliogopa?
Kwa sasa sioni sababu ya kukimbia matatizo yako, napaswa kuwa na wewe bega kwa bega. Kwa kuthibitishia hilo, leo nitakuwa na wewe kila uendapo, yani kama mkia, nipo nyuma yako 24 hours.
Una uhakika na unachokisema?
Save hiyo, huwa nikiongea maneno yangu siatupi chini kabisa, huwa nahifadhi.
Sawa. Basi hamna shida. Tafadhali. Yes, hello? Ndio afande. Jambo la kushukuru kuwa nipo na rafiki yangu hapa. Nadhani nitakuja naye hapo kituoni yeye asimame kama mzamana wangu. Yeah, ni mtu mwema sana. Sawa, nakuja naye hapo. Haya, sawa, nakuja sasa hivi. Sasa ndugu yangu, afadhali tena nimekutana na wewe. Maana hapa amenipigia afisa usalama hapa. Inabidi nielekee kituoni. Naomba tuende hoteli ukasimame kama mzamana wangu.
Mbaya hiyo. Nani? Mimi? Mzidole, mimi mwenzio mgonjwa, na hapo unavyoniona nina dozi ya sindano, na hapa nataka nielekee hospitali. Kwa hiyo utanisamehe baadaye ndugu yangu.
So mwana, so mwana, huyo snitch, so mwana. Yule jamaa aliimba kitu cha maana sana. Hakika si rafiki anayestahili.
Bosi, unajua mpaka sasa hivi sijui nini hatima yetu, kwa sababu sijaona simu wala sijaona meseji.
Deal unsuccessful.
Unsuccessful? How?
Mwasi alijitahidi kupambana kadri ya uwezo wake, lakini hakufanikiwa. Na hakufanikiwa kwa sababu nina uhakika alitumia haraka sana.
Unajua bado nashindwa kabisa kukuelewa. Kivipi yani?
Mwasi alifanikiwa kufika mpaka sehemu anapoishi yule jamaa, yaani inamaanisha guest. Na baada ya jamaa kuondoka tu, basi Mwasi akaamua kutumia nafasi hiyo kuondoka na lile begi ambalo alikuwa akiamini lina fedha.
Lakini haikuwa hivyo, na badala yake ikawa tofauti.
Sasa nimepata picha kamili. Ni lazima Mwasi atakuwa amechezesha.
Kuchezesha? Kuchezesha kivipi yani?
Ni mara kadhaa Mwasi alikuwa akijaribu kunishawishi tucheze mchezo, lakini mara zote nimekuwa nikimkataa.
Bado sijakuelewa, hebu nyosha maelezo yako. Bado unanifunga funga. Nyosha maelezo yako vizuri. Unamaanisha nini?
Alikuwa anasema kwamba baadhi ya madili ambayo tunakuwa tunayafanya kwako ifike taarifa kuwa madili yamefeli, na hisi sasa huu mchezo ndo atakuwa ameuanza rasmi.
Kwa hiyo
Samanini, kuna dharura kidogo ilijitokeza, hivyo ndio maana tukashindwa kuonana.
Bila samani. Ratiba zako zipoje?
Personal, nafikiri kama inawezekana tungeweza kwenda ofisini ili kwenda kuzungumzia juu ya dharura iliyojitokeza.